Jambo la mwisho katika hii risala, waktu salati al-Eid, wakati wa swala ya Eid. Swala ya Eid inaswaliwa wakati gani? Hapa pia ni muhimu kupafahamu, pamoja na kwamba kuna mwingine hapa shekhe, kuna mwingine hapa hakuyataja baadhi ya vyenye kupendekezwa baada ya kutoka kwenye swala ya Eid na mengineo mengi hakuyataja taja, kaleta baadhi ya vitu ambavyo vinafungamana na ile ibada ya swala ya Eid akavileta. Wakati wa swala ya Eid, wayabda waqtu salati al-Eid idha irtafa'at ash-shamsu ba'da tulu'iha qadra rumhin, na unaanza wakati wa swala ya Eid pindi litakaponyanyuka jua kuja juu kiasi cha mkuki. Ikinyanyuka jua, sababu likiwa latokea sita, liona kama latokea chini, liona kama latokea chini, sijui wanathibitisha wanasayansi kwamba latokea chini kweli vile au vipi? Kisha FARJALA latokea chini kweli au vipi? Sababu hilo sitaliona hivyo, lakini inawezekana pia ikawa si hivyo, sababu hata ukiwa mbali, ukiwa unatazama mbali kule, utaona hii dunia imekaa kafutuza, kwa maana imejikunja hivi, yani kama ile mbingu imekaa kafutuza au puto, hasa hasa ukiwa baharini, yani yale mawingu unaona kabisa yamegusana na maji, unaona hivyo. Sasa jua lilikuwa linachomoza pale kana kwamba linatokea kwenye maji, unaweza kuona hivyo baadhi ya vipindi, ila kuthibiti hilo ama kutokuthibiti hilo ni jambo jingine, kwamba linatokea chini kweli. Lililothibiti ni kule kuwa laenda mpaka la sujudu chini ya arshi ya Allah, kisha Allah analiamrisha toka. Ndio limethibiti. Linatoka kwa njia ambayo sio lililoendea, na ikifikia siku Allah akiliamrisha litokee njia lililoendea, ndio baada ya kuchomoza mashariki itachomoza magharibi. Kwa maana wewe umekuja huku kutokea mashariki kuja magharibi, tokea magharibi leo uende mashariki, laenda kwa amri ya Allah. Allah ndio maana akasema pia washamsu tajri limustaqarrin laha, kama jua latembea kule, the sun in the stationary, jua haliendi mzulizana. Kuna baadhi ya nadharia sio za Kiislamu. Allah anasema kuhusu jua kwamba jua lina nini, linatembea. Mwingine anasema kwamba jua ni thabita, limethibiti. Kwa hiyo sio sawa. Kwa linachomoza jua na kuchomoza kwake zile marahili za kuchomoza zinaanza kukua mdogo mdogo. Kwa hiyo swala ya Idi wakati wake unaanza kweli pale ambapo litanyanyuka, ule mwanzo wa kunyanyuka kwake mpaka kufikia kiasi cha mkuki. Na haifai kuswali kipindi linachomoza pale mwanzo mwanzo kama mwanzo, haifai, sababu kuna wale ambao wanaabudia jua na kulisujudia wakati wa kuchomoza. Ndio maana Mtume akakataza watu waswali wakati ule, ili Muislamu alla yatashabaha biman yasjudu lishamsi wa yaabuduha, ili Muislamu asije akajifananisha na yule ambaye analiabudia jua na kulisujudia, ama kulisujudia jua na kuliabudia.
Li'annahu alwaqtu alladhi kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalliha fihi, kwa sababu wakati huo ndio wakati ambao Mtume alikuwa ye akiswali hiyo swala ya Idi kwenye wakati huo. Wayamtaddu waqtuha ila zawali shamsi, na unarefuka muda wake wa hiyo swala na kunyooka na kuendelea mpaka kufikia kipindi cha kuondoka kwa nini jua, kipindi cha zawali, mpaka muda wa dhuhuri huko ndio lafikia hatua kuwa wakati wa swala ya Idi, au inafikia hatua kwamba swala ya Idi imeshamaliza wakati wake. Na pia wakati wa zawali ndio wakati ambao wale mahujaji wanakusanyika kwenye viwanja vya Arafa. Sio kwamba hii leo hii sasa hivi alfajiri wapo Arafa, wanajiandaa kuelekea Arafa. Kisimamo kinaanza wakati wa azawali hivyo. Fa illam ya'lam bil 'eid illa ba'da az-zawal sallau min al-ghadi qada'an, ikiwa mtu hatojua Upezi wakasema fa illam yu'lam, isipojulikanwa kwamba ni Idi leo, isipokuwa baada ya kule kuwa lishapondoka jua tayari, muda wa sala Idi ushaisha, alafu ndio unajua kumbe Idi bwana. Mfano kama leo ni Arafa, alafu tusiwe tumejua kama leo ni Arafa, sijue, tukaja tukajua kesho kwamba kesho ni Arafa, tukajua hivyo sisi, alafu afika ule muda wa zawal ule ambao ni muda wa kwamba swala ya Idi imeisha, tukajua kwamba Arafa si leo, mahujaji walikaa Arafa jana, kwa maana hatukufahamu kwamba leo ni Idi. Ikitokea hivi, yatakiwa watu waswali kesho yake kulipa ile swala. Sallau min alghadi qadaan, wataswali kesho kulipa ile swala. Lima rawa Abu Umair ibn Anas an umumati lahu min al-ansar, kwa yale aliyoyatoa aliyoyapokea Abu Umair ibn Anas kutoka kwa umuma wa kwake yeye katika nini, katika maanswari. Qalu, walisema ghumma alaina hilalu Shawwal. Ghumma alaina, kwa maana uliingia mawinguni kwetu sisi ule mwezi wa Shawwal. Tupo Ramadhani mwezi 29, ile mwezi ukatoka, si hatukuona. Fa asbahna siyaman, tukapambaukiwa asubuhi hali ya kuwa tumefunga nani Idi, jana mwezi si hatukuona tu. Fajaa rakbun fi akhiri nahar, ukaja msafara mwishoni mwa mchana, ukaja msafara ukaingia Madina. Fashahidu annahum ra'au alhilala bil amsi, wakatoa ushahidi kwamba wao wameuona mwezi wa mwandamo jana, wakatoa ushahidi huo. Faamara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam annasa an yuftiru min yawmihim, Mtume sallam akawaamrisha watu wafungue ile siku, sababu hakuna kufunga Idi, akawakataza. Wa an yakhruju ghadan liidihim, na watoki kesho kwenda kunini, kuswali idi yao. Kwa hii inatokea pia, inawezekana, ingawa kwa ulimwengu wetu wa sasa ni ngumu Ibakie tu useme kwamba taarifa hizo na mwezi huo mimi sijaukubali, kwa nitaswali Idi nyingine hivyo. Lakini kutokufika taarifa moja kwa moja inakuwa ni ajabu sana. Mfano Ramadhani tuliswali juma ngapi? Ramadhani Ijumaa. Haya basi, mwaka ule, mwaka uliopita huko kwenye Idi ya Ramadhani, Idi zilikuwa siku hizo tatu. Kuna watu waliswali Alhamisi. Alhamisi kuna watu mwezi waliuona kabisa, waliuona, ikawa nchi nzima imefungua huko Mali huko. Alafu sisi tukaswali Ijumaa, alafu kuna ingine Jumamosi. Lakini kutokufika taarifa hilo jambo kwa ulimwengu wa sasa ni gumu sana. Usijue ulimwengu wa sasa ni ngumu, ila Allahumma tujalie ndio imetokea, basi ikitokea hukumu yake inakuwa ni hivi. Rawahu Ahmadu wa Abu Daud wa Daraqutni wa hasanahu wa sahahahu jama'atu min al-huffadhi falau kanat tuadda ba'da az-zawal. Hadithi Sheikh Fauzani akatia taali kwenye hadithi baada ya kusema kwamba kaipokea hadithi ya Imamu Ahmad na Imamu Ad-Daraqutni na akaihasanisha na ikasahihishwa na kundi kubwa la hufadhul hadith. Falau kanat tuadda ba'da az-zawal, lau kama ingelikuwa yatekelezwa hiyo swala baada ya lilijua kwamba lishafikia wakati wa zawali, mfano muda wa dhuhuri uko pia pa kuiswali, lama akharaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila al-ghadi, asingechelewesha mtume hiyo swala mpaka kesho, siyafaa pale pale kupata taarifa pale, asingewaambia kwamba na jiandaeni kesho mkaswali Idi, ingeliwaambia swalini Idi, sababu muda wake umeshakwisha, ndo akawaambia swalini kesho katika wakati wake. Walianna salata al-Eid shuria laha alijtima'u al-'am, na kwa sababu swala ya Idi pamewekwa sheria kwenye hiyo swala kule kukusanyika, mkusanyiko wa kiujumla, mkusanyiko wa kiujumla. Ndio maana hebu nyinyi tazameni mfano Namna itakavyokuwa ule mhemko wa wingi wa watu Idi hii na ya Ramadhani tofauti, sababu tulitofautiana ile, wengine leo, wengine kesho. Pamoja na kwamba Idi hii ya Udhiya au hii ya Adha, wengi katika watu wanaona kwamba hii ni Idi ambayo mimi hunidanganyi. Mimi namfahamu mzee mmoja Allah mhifadhi, yani Ramadhani afanya kusema watu kabisa kwamba nyinyi bwana, nyinyi mtakwenda kuadhibiwa kwa Mungu, nyinyi fanya kuwaambia hivyo. Lakini ikifika hii ambia muda wa kuwa naona kwa macho yangu wale mahujaji wapo katika viwanja vya Arafa, ahuniambia Arafa yangu kesho, najua hii ndio yangu, hii ya leo ya nani kama sio ya kwangu? Akawa anasema ule mzee maneno mithili ya hayo. Kadhalika fala budda an yasbiqaha waqtun yatamakkanu an-nasu min at-tahayyu'i laha, hakuna budi hiyo swala itanguliwe na wakati ambao watu watamakinika kutokana na kujiandaa kwa ajili ya swala hiyo. Wajiandae. Kwa mfano kama hapa, kila mmoja hapa ana maandalizi ya kesho ni Idi, kila mmoja ana maandalizi hayo kadri ya uwezo wake ambao Allah amempatia. Kadhalika pia vile vile wayusannu taqdimu salati al-adha wa ta'khiru salati al-fitri, na panasuniwa kuitanguliza swala hii ya adha ambayo ndo tunaiswali kesho na kuchelewesha ile swala ya Eidul Fitri ile. Hii iwahi ile ichelewe, na ile mtu atoke kala, hii atoke akiwa hajakula. Lima rawa Shafi'i mursala, kwa yale aliyoyapokea Imamu Shafi'i ikiwa ni mursal. Mursal katika hadithi ni hadithi ambayo kuna kuporomoka rawi katika sanadi, kuna kuporomoka rawi. Mfano mimi nimepokea kwako wewe, mimi si sahaba, wewe umepokea kwa sahaba, mimi nimepokea kwako wewe. Nikikuporomosha wewe nikasema nimepokea kwa huyo, nimepokea kwake, inakuwa hii ni irsal. Irsal. Nikasema moja kwa moja nimepokea kwa fulani ambaye ni sahaba, ambaye sikupokea kwake mimi, nimepokea kwako wewe, ndio umepokea kwake yeye, inakuwa ni irsal. Kwa sanadi hii itakuwa ni mursal katika upande wa elimu ya hadithi. Na pia hukumu yake, nasema wanachuoni, ikiwa huyo niliyemporomosha ni sahaba, hakuna shaka kwamba nilichokipokea ni sawa, kwa sababu hakuna sahaba muongo. As-sahabatu kulluhum udul, masahaba wote ni waadilifu. Lakini ikiwa mimi si sahaba, niliyemporomosha si sahaba, alafu nkadai nimepokea kwa sahaba, hamna hapo. Itatazama aliyeporomoshwa nani. Weza kuwa akaporomoshwa zangu zinani ikawa pengine muongo. Wanafanyaga pia hivyo Miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea sanadi iwe ni mursal ni kule kuwa mtu anaona kwamba fulani nimepokea kwake na ni muongo, ima anaona amporomoshe amtoe afanye kama hajapokea kwake, au afanye tadlis. Tadlis ima iwe ni kwenye sanadi au tadlis kwa ule mtu amgeuze jina. Mfano mtu aitwa fulani akamgeuza jina ili aonekane mwingine, ila anachoona hadithi kwa makini, hata ukigeuza jina atafuatiliwa mpaka ajulikane kwamba ndo yule yule au ndo yule muongo, anafuatilia hivyo. Ndio maana elimu ya hadithi ikawa ni katika elimu bora na kubwa, lakini ni elimu ambayo zahitajia juhudi. Ule kuhifadhi Qur'ani mfano kuna ugumu, lakini hakufikia anayefuatilia masaili ya hadithi, kuna ugumu zaidi. Kadhalika pia anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, muona Imam Shafi hakumuona nani mtume, lakini anasema kwamba mtume kasema, kwa kuna irsali, kwamba kuna mpokezi hapo kamporomosha, kwamba kia mtume sallam kataba ila Amr ibn Hazm, alimwandikia ujumbe Amr ibn Hazm an ajili al-adha, kwamba iharakishe Idi ya adha, Idi ya kuchinja iharakishe kwenye kuiswali. Wa akhiri al-fitra, na icheleweshe Eid al-Fitri, icheleweshe. Wadhakiri nnasa, na wakumbushe watu, kwa maana kuhusu kutoa khutba ndio kukumbusha watu. Waliyattasia waqtu tadhiya bitaqdimi salati fil adha, na ili uwe na wasaa ule wakati wa kuchinja Kwa kule kuitanguliza swala kwenye Eidul Adha. Waliyattasa alwaqtu liikhraji zakati alfitri qabla salati alfitri, ile kule yatakiwa ichelewe ile ule muda wa kutoa zakatul fitri ule urefuke, hii huku iwahi, ili ule muda wa kwenda kuchinja kule na maandalizi ya zile nyama kupika watu wale yapatikane. Ndio maana ikawa hivyo, na huu ni katika miongoni mwa mafunzo ya dini ya Kiislamu na wepesi na uzuri wake. Hii hapa ndio mwisho wa risala, lakini kuna mengi ambayo hakuyataja hapa, kuyataja hasa yale yanayohusu udhiya, kuchinja, lakini tuliyaona katika risala iliyotangulia, risala ya kuchinja. Lakini pia kuna jambo jingine pia, siku ya Idi yasuniwa pia na yapendekezwa mtu kutembelea ndugu jamaa na marafiki, jambo zuri hili. Kadhalika pia vile vile awafanyie watu ikramu, wageni alike, yani katika mambo ambayo yanapendekezwa pia, apendekezwa pia hii siku hata kutoka na familia kimatembezi kwa ajili ya anuzha, matembezi, sababu isiwe wewe ni mtu wa kuwekea ugumu tu watoto isiwe hivyo tu kwamba wewe au umeenda kwenye Idi huku huku kabisa sura yako nitakuja kuchapa wewe yani wamtoa kwenye mudi wa hata ya furaha mtoto. Isiwe hivyo, isiwe hivyo. Na pia atakiwa pia mtu akitembelewa asiseme kwamba wamekuja kufuata nyama hawa. Kuna mwingine anaweza kutuhumu hapo hapo, siku zote haji kaja leo. Sasa leo sisi ni Idi. Kwa hiyo inatakiwa pia mtu atazame hayo, na pia kama vile kuunga udugu, mambo ya kheri, siku ya furaha, lakini ina minasabati ya kiibada, mambo ya kuunga udugu, isiyo kwamba kwa sababu ndio ni Idi ndio waazimia kuudhi waliokuudhi. Leo atakoma, leo atakoma. Ukimkuta njiani hivi, yani unaiminya kama mfano kama ni pikipiki unaminya ile honi, yani umwekee fujo, yani fujo, yani hamna. Uislamu haujaweka sheria hiyo na mengineo mengi. Na pia vile vile watu ambao ni wa msingi sana tuwahusishie kabisa mazungumzo wazazi. Yani kuna mtu anavaa vizuri anapendeza, familia yake inavaa inapendeza, lakini mzazi wake habari naye hana. Au wengine pia watamili kwenye upande wa kuhudumikia sana wazazi wa mke. Sawa, ni wazazi wako wale pia, ila kuna waliokuzaa pia na wao. Kwa hebu mtu pia akumbuke wazazi waliomzaa siku kama hii, isiwe ni siku ya furaha kwako, kwake ni siku ya huzuni. Na pia kumbuka kwamba ilikuwa siku ya Idi wakati wewe ni mtoto, ilikuwa hatangulizi vazi lake mzazi kabla ya vazi lako. Tangulizi mzazi, ni jambo tu alishuhudia. Mzazi anakuwa hana utulivu wa nafsi yake kama mtoto wake hajapata nguo kabisa, hana utulivu, bali anaweza akakopa, bali afikia hatua mzazi anapanga bajeti za matumizi kwa lengo la kwamba mtoto ili apate vazi zuri avae, na hapo hapo bajeti ya matumizi akiipanga, akipika chakula ambacho pengine kinaonekana duni, mtoto ndo anaanza kulia, umepika chakula gani bwana? Pengine kila siku atakubwabwa ugali bwana, aanza kulia yeye. Alafu bajeti iliyopelekea papi kwa ugali ni sababu ya kwamba anatafutiwa yeye nini, nguo. Pia amlaumu mzazi, lakini mzazi kwa upendo wake na huruma yake hamwambii kwamba labda wewe hupendeki, una fadhila wewe, sijui vipi. Anamjibu kwa upole na kwa utaratibu na kwa ulaini na kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo pia hivi hivi, hebu wewe pia amiliana na wazazi wako kwa uslubu mzuri kama alivyokuwa akiamiliana na wewe wakati ukiwa mtoto. Ndio maana miongoni mwa dua zilizokuwa mzuri na za watu wema, Allah akatutaka tuseme rabbi rahamhuma kama rabbayani saghira, ewe Allah warehemu wazazi wangu kama walivyonilea hali ya kuwa ni mdogo. Kwa nini wamehusisha? Allah kahusisha kama walivyokulea ukiwa mdogo. Ni katika marhala ambayo ulikuwa unasumbua, yani ni ngumu sana mtoto kutokusumbua, ni ngumu hasa hasa akiwa anaanza kutambaa. Allahu akbar, shida. Anaweza jiko akaona kama ni keki za chapati zinakalelekea na moto wake vile vile, wewe ukawa anaenda kumzuia mbio mbio, yani anakuwa anasumbua. Sasa ebu ya Rabbi warehemu kama walivyonilea nikiwa mdogo. Kwa hiyo pia siku ya furaha wakumbuke, wakumbuke. Kuna mwingine ni mwema kweli hata kwa marafiki, ndugu, jamaa, majirani, ila kwa wazazi ni muovu. Hii sio tabia sawa, sio tabia sawa. Kwa hiyo pia tukifurahi tuwakumbuke Wale watu wetu wa karibu, tuwakumbuke jamaa zetu, tukumbuke familia zetu, marafiki pia, majirani, hata pengine una wanafunzi wenzako ulisoma nao pia unaweza kuwatafuta mkasali Idi siku ya furaha, furaha kama hivyo, isiwe ndo siku ya kukuza mashonde au ukimwona kavaa nguo mpya waiombea dua ishanike. Isiwe hivyo, isiwe hivyo, ni siku ya furaha iliyokuwa nzuri. Na tuishilizie hapa, tutakuja kuendelea biidhnillahi tabaraka wa taala katika wakati ujao. Naam.
Unaotakiwa na kama ni hivyo, je, sawa Imamu Albani amesema hivyo, je, maulama au jamhuri ulama wanasemaje kwamba kilicho bora zaidi ni vipi? Naomba ufafanuzi.
Naam, swali zuri sana ambalo kalitoa mzee wetu Allah mhifadhi, kwamba ningependa nilinukuu ili kama nimefahamu vibaya uniambie. Yaani kwamba Al-Imam Al-Albani kasema kwamba swala ya Idi mbili, ana kitabu kabisa kiita hivyo, swala ile ya Idi mbili katika musalla, kwa maana viwanjani, ndiyo sunna. Je, ilikuwa ndiyo mafundisho ya Mtume kwenye hilo au ni dharura? Au ni dharura ndio ilitokea kuswali hivyo? Na je, huyu ni Sheikh Albani na wanachuoni wengine wanasemaje kwenye hilo? Nadhani swali lipo hivyo eh? Ama kuna kitu kidogo
Nimeelewa tofauti. Mimi nilivyosikia ilikuwa ni kusali msikitini ndio sunna, au nilisikia vibaya? Nilisikia vibaya. Nilisikia vibaya.
basi
Basi kama ni viwanjani hamna swali.
ni kuhusu kuswali viwanjani. Naam, ingawa pia tambihi, pia jambo jingine pia swala ya Idi umetaja ulama kwamba inafaa kuswaliwa wapi? Msikitini, lakini kwa dharura. Lakini haikunukuliwa hata hadithi moja kwa Mtume kama aliswali msikitini. Ila swala ya maiti imetajwa kwamba kuna baadhi ya swala aliswalia maiti msikitini, imetajwa. Ila zipo swala nyingine pia ambazo zaswaliwa viwanjani, swala ya kuomba mvua viwanjani pia, swala ya kupatwa kwa jua pia viwanjani, ya kupatwa kwa mwezi pia viwanjani, hizo swala hizo. Kwa hiyo swala ya Idi mbili kuswaliwa viwanjani ndio sunna. Naam, aktafi bihadha. Subhanakallahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wallahu a'la wa a'lam. Wa barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan.